Maagizo ya serikali ya kuondoa upungufu wa madarasa lazima tuyatatue ndani ya muda ifikapo tarehe 29 mwezi wa pili. Ofisi ya mkurugenzi ikasema kwa upande wake nini wanaweza wakafanya tukijielekeza kwenye lengo hilo la kuondoa kabisa uhaba wa madarasa, na sisi tukiwa na upungufu wa madarasa 47 kwa upande wa madarasa yanayotakiwa kwa kidato cha kwanza, ijapo kwa ujumla upungufu wetu wa madarasa tukizungumza kwa ujumla kama ambavyo umeshaambiwa ulipokuwa Mkwakwani ni madarasa 85, lakini kipaumbele cha haraka haraka hapa ni yale yanayotakiwa kwa haraka kwa ajili ya kuondoa tatizo la vijana wanaoanza kidato cha kwanza asije akabaki nje ya mfumo wa elimu, ambayo hayo ndiyo 47, 7 yakiwa yameshafikia hatua kama mkurugenzi ambavyo ameshakueleza, 40 yakiwa yanachimbwa kuanzia msingi. Na kuna mambo ambayo sasa pamoja na hayo yatakayofanywa na halmashauri kwa bajeti yake, yapo mambo ambayo lazima yafanywe na wananchi au mahali ambapo shule ipo. Tunazo shule 26 za sekondari za serikali ndani ya jiji la Tanga, lakini shule ambazo zina upungufu huo ninaoueleza ziko 10. Kwa bahati nzuri 16 hazina tatizo.
Kate tamaa, twendeni tukahamasishane, kila mtu achangie. Inaweza ikawa 15,000 hakuna, lakini basi hata 5,000, 10,000 hivyo hivyo. Sasa hivi kama jana mmemsikiza waziri wa fedha, to be honest, misaada ya wadau inapungua. Na sisi mimi nafurahi, mimi ndio rais pia Magufuli alivyonijenga. Sasa hivi lazima tuanze kujitegemea, kwa sababu hao wadau watakupa misaada lakini na masharti kibao. Ndio maana msinione hivi, mwingine sengine naweza nikakaa wiki 3 silali. Maana nakutishia kama ukubali mashoga, ndoa za pamoja na kufutia ARV, dawa za ukimwi. Mimi nikifikia ARV nina watu karibu milioni 1 na about 1.1 milioni nimeingiza kwenye ARV. Nazipata wapi hizo dawa? Dozi moja kama dola 70. Kwa hiyo sasa ndio hiyo, yani wanawapelekesha tu. Kwa hiyo lazima tuende tukajitegemee. Nimeambia wenzangu wizarani lazima nipe bajeti sasa. Tupange katika kutoa dawa za ARV kwa mtu mmoja kwa mwaka ni shilingi ngapi? Je, tutaweza? Kwa hiyo hii kujitegemea hii ambayo anatufundisha Mheshimiwa Rais wetu Magufuli ni lazima kwa kweli kila mmoja aibebe. Lazima tujitegemee. Sisi kama Wanatanga tunaweza pamoja na marafiki zetu tukajenga hayo madarasa 47 ambayo tunatakiwa kuyajenga. Nitoe wito kwa wadau na watu wote wenye mapenzi mema na Tanga kujitokeza katika kuunga mkono jitihada za halmashauri ya jiji la Tanga kujenga madarasa 47 kwa ajili ya kuwezesha wanafunzi zaidi ya 1800 ambao wamekosa nafasi lakini wamefaulu kuendelea na elimu ya sekondari waweze kuendelea na elimu, ikiwa ni mojawapo ya nyenzo ya kuwakomboa kimaisha, lakini wao pamoja na jamii zao.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, katika vikao vyetu hatukupata tabu sana. Wananchi tulokaa nao muktasari ipo kama ulivyoagiza, na kikao cha wazazi juzi tumewaambia pia waandae muktasari na waombe kibali kutoka kwenye ofisi yako ili wazazi waanze, na pia tumepanga programu wazazi wao wenyewe na kamati yao ya wazazi washiriki wao kama wao. Sisi kwenye upande wetu wa serikali tumejipanga kwenye ofisi za mitaa, mtendaji wa mtaa na mwenyekiti wake wa mtaa, kwenye ofisi ya kata diwani na mtendaji wa kata. Kwa hiyo sisi tumejipanga vizuri, lakini la kushukuru kwamba wananchi wametuambia kwa kuwa mmetuonea huruma, mmetuombea shilingi 5,000 na hali hii, sisi hatuna kipingamizi, tunaomba mpite mchukue hizo haki zenu. Sisi tuna risiti tayari tumeshaandaa. Hivi ninavyokuambia tayari tuna vitabu tushanunua vya risiti 13 katika mitaa 13. Kwa Jumatatu kazi ile itaanza kutoka nyumba hadi nyumba. Naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutafanikiwa.
Kwa hiyo mimi kama mwakilishi wa taasisi ya Ebenezer English Medium School tunaahidi kutoa shilingi 800,000 kwa ajili ya mjengo.
Tachangia mifuko 5 ya simenti.
Tanga Television, the City Station.